Mimi namshukuru Mungu, nilikuja hapa nikiwa natembea na fimbo moja, na nilivyoombewa nilipona hapo hapo. Mguu wangu ulikuwa umevunjika,
Hebu tumsikie vizuri. Mguu wako ulikuwa
mguu wangu ulikuwa umevunjika na ulikuwa una kidogo, yani nilishonwa na umevunjika. Kwa hiyo nilikuwa siruhusiwi kuwekewa muhogo mpaka mshono upone, lakini nilivyoombewa na mtumishi mshono umekauka na mguu wangu umejiunga bila kwenda hospitali.
na mguu umefanyaje?
Umejiunga mtumishi.
Mifupa imeunga.
Na
Hebu tumshangilie tena Yesu. Mguu ulifanyaje? Uliangukiwa? Mguu ukavunjika. Ukavunjika mara ngapi? Wanasubiri mshono ukauke. Wakakuwekea muhogo. All right. Wow. Uko tayari Yesu akutendee? In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Yes. Nguvu za Mungu zinapita sasa. Unaona unavyozunguka? You see? Angalia. You see? Angalia kinachoendelea hapo. Angalia, ni mguu uliovunjwa na geti, lakini see what is happening? That's the anointing moving now. Angalia Roho Mtakatifu anavyozungusha. Yes. Uponyaji wa madamu. You see? Jesus, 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 Jesus. Sante Yesu huyo. Yes. See what is happening now. Mwachie, mwachie. Huyo. Huyo. Yeah, huyo. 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 Jesus, Jesus. Ushindi. Wapi kelele za ushindi? Huyo mwacha atembee. Twende tu. Twende tu, twende tu, twende tu. Twende kule mbele. This God is good. Huyo, huyo, huyo. Jesus, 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 Jesus. Thank you. Wanakumbuka hiyo? You see. Tumtukuze tena Yesu. Thank you.
nilivyorudi hospitali, daktari alishangaa akaniambia umefanya nini? Nikamwambia nilienda tu kwenye maombi. Akaniambia uko kwenye kanisa yako inabidi unipeleke unakosali.
Jesus. Thank you, Jesus.
Na kingine namshukuru Mungu pia, huu mguu ulikuwa umeshaanza kuwa mweusi sana, yani ulikuwa kwa sababu nimevunjika, kwa hiyo lazima uwe mweusi. Kwa hiyo Mungu ameubadilisha, sasa hivi mguu wangu umerudi kuwa kawaida, haujavimba.
Hebu ngojeni watu wa Mungu. Hii sio hata ya kiroho, ni ya kimwili. Kama Mungu, kumbuka alisema mguu wake ulivunjwa kwa kuangukiwa na geti, si ndio? Kama Mungu anaunga mfupa kimwili, kwa nini asiunge hiyo biashara? Kwa nini asiunge huo uchumi?